Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa ninapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema. Pia napenda kuwakaribisha washiriki wote mliofika kuhudhuria semina hii muhimu itakayowahusisha waandishi wasaidizi, waendesha vifaa vya biometric wa kata zote katika halmashauri hii. Kwa nafasi ya pekee napenda kuwapongeza washiriki wote kwa kuteuliwa na tume kuendesha na kusimamia zoezi hili muhimu la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Sina shaka kuwa kuteuliwa kwenu kunatokana na ujuzi, uwezo, weledi mlionao katika kutekeleza majukumu ya kitaifa ikiwemo zoezi la uboreshaji wa daftari ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ni matumaini yangu kuwa kutokana na semina hii kila mmoja wetu atapata elimu ya kutosha itakayomwelekeza kutekeleza majukumu yake kwa lengo la kufanikisha zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Mafunzo hayo yatafanyika kwa vitendo, nadharia, ambapo yatahusisha ujazaji wa fomu mbalimbali, matumizi ya mfumo wa kuandikisha wapiga kura, pamoja na kupata uelewa wa kina na kutumia kwa ufasaha vifaa vitakavyotumika katika zoezi hili. Mtambue kuwa baadaye nyie ndiyo mtakaohusika katika uandikishaji wa wapiga kura vituoni, hivyo ni vyema mkawa makini na kuzingatia mafunzo yatakayotolewa na wakufunzi wa semina ili kufanikisha zoezi hili kwa ufanisi. Ni ukweli usiopingika kuwa baadhi yenu mmewahi kushiriki katika shughuli mbalimbali za tume ikiwemo uboreshaji wa daftari. Kwa kutumia uzoefu huo na mafunzo mtakayopatiwa, natarajia mtafanya kazi kwa weledi, bidii na moyo wa kujituma ili kufanikisha zoezi hili kwa mafanikio makubwa. Aidha, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikishia wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwa kuwa linaleta uwazi wa zoezi zima, lakini pia na mawakala hao watasaidia kutambua wapiga kura wa eneo husika, hivyo kupunguza kutokea kwa vurugu zisizokuwa na lazima. Mawakala hawatakiwi kuingilia wakati wote utekelezaji wa majukumu yenu vituoni. Maelezo zaidi kuhusiana na mawakala yatatolewa na wakufunzi na ni muhimu kuyazingatia. Mwisho, ninatoa wito kwenu kuhakikisha mnavitunza vifaa vyote mtakavyokabidhiwa na kuzingatia maelekezo yake yatakayotolewa na afisa mwandikishaji na wasaidizi wake ili kuweza kufanya kazi mtakapokuwa mmeanza uandikishaji. Na wasihi muwe na ushirikiano mzuri wa karibu na maafisa mwandikishaji wasaidizi katika kata zenu wakati wote mtakapokuwa mnahitaji ufafanuzi au maelekezo katika kutekeleza majukumu yenu. Kwa maelezo hayo machache, nawatakia mafunzo mema na utendaji mzuri katika zoezi hili lilopo mbele yenu. Na sasa napenda kutamka rasmi kwamba mafunzo haya yamefungwa rasmi.